Mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2017, mbeba maono wa familia ya Power of God Ministry, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, akiambatana na huduma ya Giving na wanafamilia ya Power of God, walitembelea kituo cha watoto yatima kiitwacho Mehayo Children's Center kilichopo Morogoro. Lengo kuu ikiwa ni kuonesha upendo wa Yesu Kristo kwa watoto wa kituo hicho kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyomwagiza baba yetu wa kiroho Nabii Sanga.
What we cherish more, that is love. It God instruction, that is love.
Karibuni sana sana. Yani kuleta mtikisiko. Wanasema kuna nini kwenye kambi ya Waebrania leo? Sana.
Upendo eh? Mimi wa upendo na baba nawapenda wote. Yes. Habari ya sasa hivi. Safi. Sio hivyo?
Watoto hao walifurahi sana kupokea ugeni wa Power of God Ministry katika kituo chao, lakini pia walitukaribisha kwa furaha sana na walitumia ujuzi wao kukaribisha kwa furaha ugeni ambao walikuwa wameupokea katika kituo hicho.
Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Yesu ni mwema, mwema sana. Amen. Amen. Haleluya. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya tofauti, sijawahi iona wala sikuitarajia. Sisi tumeamka tung'oeng'oe majani tung'oeng'oe, yani sikujua kama itakuwa ni siku njema kama hii ya leo. Lakini Bwana wetu Yesu mwenye ratiba zake za kipekee yake alijua kwamba siku ya leo, haleluya, ya kubariki tena kutubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wageni wangu wote waliojitokeza kuja mahali hapa, kuja kutushika mikono kwa baraka za mwilini na rohoni. Maana unapobarikiwa mwilini namna hii, unasikia roho nayo inakuwa inanenepa. Haleluya. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, hapa mlipo ni kituo cha Mehayo. Mehayo maana yake Mentally Handicapped Youth au vijana wenye ulemavu wa akili, kilichoanza mwaka 95, miaka 22 sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nakosa maneno mazuri ya kuzungumza jamani, zaidi ya kuwashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa kutupa mkono, kwa kutunga mkono kwa jinsi hii. Mungu hata wanyima, atawalipa tu. Maana hata kuja huku pia ni sadaka takatifu ya kumshukuru. Mmeacha shughuli zenu, wengine mna mambo mazito ya kufanya, lakini mkasema hapana, tutakwenda na sisi, mkaacha yote kule, mmekuja kwa ajili yetu. Mmejitoa miili yenu, mmetoa na muda wenu, mmetoa mali zenu. Hiyo si bure. Kwa kweli ni kazi kubwa sana ambayo mmeifanya. Mungu wangu wa mbinguni najua hata wasahau, kila mmoja atamlipa kadiri ambavyo anastahili. Mungu awabariki na karibuni sana. Watoto wangu wanapenda sana muziki. Yaani wanapenda muziki. Muziki wenyewe wa kujipigia na kuimba wanapenda. Basi kwa kufurahi na kuwakaribisheni, naomba tu waje hapa, waje kucheza. Mko tayari jamani? Mko tayari? Yaani kuonyesha tu kwamba jamani tunamshukuru Mungu kwa ajili yetu. Basi naomba waje hapa kwa kuwakaribisha kabla tujaendelea, waje wanyuke hapa.
Baba yetu wa kiroho pia kwa wingi wa upendo wake na furaha aliyokuwa nayo kujumuika na watoto wa Mungu, aliungana pamoja nao katika michezo. Baba yetu wa kiroho alijumuika nao kupiga ngoma pamoja na kucheza, nao hakika walifurahi sana.
Haleluya! Haleluya! Wangapi wanapenda Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuliofika mahali hapa tunaitwa POG, Power of God Family Ministry.
Amen.
Power of God Family Ministry. Familia ya nguvu ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi POG tumeokoka, tunampenda Yesu. Tumekuja kutangaza upendo tu. Kitu kikubwa ni kutangaza upendo na kuwajulisha kwamba Yesu anawapenda sana sana na kuwajali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa muda aliokuwa anasema mama ni wa Yesu. Vitu ni vya Yesu, kila kitu ni cha Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tumewaletea zawadi kidogo tu. Tumewaletea zawadi kidogo tu. Ni mwanzo wa kuanza urafiki kati ya sisi na ninyi, lakini kikubwa Yesu hakuna mwanadamu anaweza kufanya wema kwa mwanadamu mwenzie isipokuwa Yesu yupo ndani yake. Sawa. Bwana asifiwe sana.
Baada ya kujumuika pamoja kwa furaha, baba yetu wa kiroho alikabidhi zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alimwagiza kuwafikishia watoto hao.
You gave your son, the one that you love.
Mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho Nabii Sanga aliwakabidhi chakula, mafuta, sabuni, sukari. Pamoja na hayo aliwakabidhi vitenge, kanga, jezi za mpira pamoja na mipira ambayo ikiwa ni vifaa vya michezo kwa ajili ya watoto hao.
Instruction, that is love.
Pamoja na hayo, baba yetu wa kiroho aliwaingizia umeme wa shilingi 200,000 kwa ajili ya matumizi ya kituo hicho.
That is love. Oh.
Hakuna njia yoyote ya kumfanya mtu amwamini Mungu unayemwabudu kama hauwezi kumuonyesha upendo. Kwa ina maana kwamba tunamdhihirisha Mungu kwa njia ya upendo wa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Power of God Family Ministry pamoja na mimba ya maono wa huduma hiyo hapo, tumewaletea ngano kwa ajili ya mandazi na chapati. Tumewaletea mchele wa kutosha kabisa. Bwana Yesu huyo huyo aliyefanya hayo. Tumewaletea mifuko ya sukari kama mnavyoona hapa. Tutumie mpaka mchoke wenyewe. Tumewaletea mafuta ya Sandro ya kupikia.
Hakika watoto pamoja na walezi wa kituo hicho walijazwa na furaha ya ajabu. Walikiri kwamba walioyaona hayakuwahi kutokea kwao kabla. Tunamtukuza Yesu kwa kuwa yeye ndiyo pendo. Kwa furaha ambayo watoto na walezi wa kituo kile walikuwa nayo, sifa na utukufu ni kwa Yesu Kristo mwenyewe, kwa kuwa jambo hili halikutendeka kwa uwezo wa wanadamu, bali ni kwa yeye mwenyewe ambaye ndiye Baba wa wote.
That instruction, that is love. You give the one that you love.
Kwa kazi unaoifanya Mungu anakuona. Nadhani leo umejua kwamba Mungu anakuona, kwamba yuko na wewe, kwamba kazi hii unaoifanya alikuita uifanye. Hawa ni viumbe wa Mungu na ni familia ya Mungu. Kwa sisi wote tumekuja mahali sababu ni familia ya Mungu. Wanasema kwamba hata ukihubiri Injili na kutoa mapepo kama hauna upendo sana ni kazi bure. Kwa hata kama ukiwa nabii, ukiwa mwinjilisti, kama huna upendo sana kazi nini? Bure. Upendo sio mdomoni, upendo utoke ndani ya moyo wa matendo. Kwa maana Kristo alionyesha upendo wa matendo. Aliokoa ulimwengu kwa kuutoa mwili wake wa damu na nyama, kuufanya kuwa mkate kwetu wa uzima. Kwa hiyo maana na sisi pia tunapaswa kutoa vyote tulivyokuwa navyo kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaingiza luku ya 200,000 kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo hayo ndio ambayo Bwana ametuma, ambaye ni muumbaji wa milele, ambaye ndiye ametukusanya sisi wote kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Katuweka pamoja. Sisi sote katika Kristo ni ndugu. Ndani ya mwili wa Kristo hakuna aliye tajiri wala maskini, wote tuko sawa. Ila anafanya kwa hivi vitu vyote aliyevitoa ni Kristo, sio sisi. Kwa maana mwanadamu alizaliwa akiwa mtupu. Mwanadamu tokea kwenye tumbo la babake na mamake alizaliwa akiwa nini? Hana kitu. Kwa chochote ambacho mwanadamu anakuwa nacho na kukitoa, anayempa ni Kristo na anayetoa ni Kristo. Kwa hiyo sifa na utukufu wa vyote hivi muendee Kristo. Lakini pia tutakuja tena mahali hapa na Kristo ataendelea kuwashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio ambayo machache ambayo Bwana ametuma kilete mahali hapa. Lakini pia ningeomba mwinjilisti atuimbie kidogo jamani. Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe tusime basi kama mchungaji unikabidhi nishike sadaka hiyo niombee.
Haya, sawa. Ili mcheze sawa? Mshike wote. Haya.
Asante Bwana Yesu. Kama tumebaki tumshukuru Mungu.
Kijana mmoja akiwa ni miongoni mwa watoto waliokuwa wakilelewa katika kituo hicho, aliongoza maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utembeleo wake katika kituo kile.
Baba na Mwana na Mtakatifu. Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Karibuni sana hapa Mihayo. Mungu awabariki.
Sijui nisemeje, lakini yote kama alivyosema mtumishi wa Mungu, utukufu tunamrudishia yeye Mungu aliyeweza kuwatumia watu hawa kufanyia mambo makuu kama haya.
Rahisi. Maana mngeleta hapa mpate fahari gani? Wengine wanaotenda matendo kama haya wanataka fahari, yes, lakini sidhani kama nyinyi mnataka fahari yoyote kwa kuja mahali kama hapa, tusiweza kuwafanya lolote, kuwatangaza lolote au kuwafanya chochote, lakini fahari yenu na iwe kwa Bwana wa majeshi, yeye ndiye atakayeweza. Mungu aendelee kuwatia nguvu, aendelee kuponya vitu vyenu, safiri, vyovyote vile ambavyo mikono yenu inatia kufanya, Bwana akahusike kuponya, akaondoe magonjwa, akaondoe kila kitu, kwa sababu kwa kweli kama ndio huduma yenu namna hii, basi inatisha kama nini. Inatisha kama nini. Yaani huduma inayotisha kama nini. Ni huduma ya kimungu kabisa, kwa sababu haiwezekani. Unaenda mahali yaani unajimaliza kila kitu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya rafiki zenu katika Kristo Yesu. Bwana akahusike na nyinyi na maisha yenu wote kabisa. Maana haya mnayafanya kwa ajili ya Mungu, Mungu akahusike na kufanya kwa ajili yenu, kwa ajili ya maisha yenu. Maana yeye peke yake ndiyo ambaye tunaweza kusema tunaweka tumaini kwake. Kabisa tumaini lenu mlioliweka na kutumia upendo wa Kristo kutuhamishia sisi. Kweli tumejifunza kitu, na sijui wenzangu wanajisikiaje wahudumu wanaohudumu pamoja na mimi. Lakini tangu tumeanza kituo hiki, hii zawadi ya aina yake kwa kweli. Nitamlilia Mungu, sijui niseme nini, lakini sifa na utukufu amrudishiwe yeye peke yake awezaye kufanya matendo makuu kama haya.
Ndugu jamani, tunawashukuruni sana. Tumekaa hapa tunahudumia hawa watoto, hatujawahi kuona watu wenye upendo kama hawa. Umeona, karibuni sana, yani msichoke, muendelee kuwafikiria sana hawa watoto. Tunawashukuruni sana, mzidi kuwa na moyo huo huo wa kutoa. Karibuni sana, yani tunatamani sijui tufanyeje, kwa maana tangia niendelee kuhudumia hawa watoto sijawahi kuona hali kama hii. Ipo hiyo hali inakuja, lakini sijawahi kuona kitu kama hii. Tunawashukuruni sana, tunatamani hata kulia kwa kweli kwa upendo uliokuwepo hapa, yani furaha tunalia. Tunawashukuruni sana.
Kwa tunawashukuru kwa msaada ambao mnaleta hapa kwenye hichi kituo. Kwa tunapata shida nyingi, lakini leo umetuona. Tokea mimi nimekaa kituoni hapa sijakuwa na msaada kama huo. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba Mungu afanye mambo yote ambayo mtakayoyaomba na kila kipingamizi kinachojitokeza tuweze kushinda. Ni hayo tu, sina mengi ya kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Jehovah Jireh.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Naamini kabisa kwamba Bwana ameshafanya na imekuwa. Taanza kuona mkono wa Bwana mahali hapa. Alikuwa amesema kwamba ulipokanyaga mahali hapa, giza limeondoka mahali hapa. Nuru yangu itawaangazia siku zao zote za maisha yao. Lakini pia amesisitiza kwamba kabla mwaka hujaisha nije kutembea tena kituo hichi hapa. Tuna mengi ya kusema zaidi kwamba tunashukuru sana kupokea. Tunamtukuza Mungu kwa wote aliyotenda. Mkae katika upendo, kupendana, kumpenda Kristo. Mkae katika kupendana, kusameheana mnapokoseana. Mkae katika kutiana moyo, maana tunaishi kwa kutiana moyo katika Kristo, maana upendo hauko nje ya kutiana moyo. Mkae katika kuhurumiana na kusaidiana kwa kila namna. Nilipenda sana muda fulani mtoto alikuwa analia, nikamwona hapa kaka hapa alikuwa amemchukua mtoto kambeba, nikauona ni upendo mkubwa sana ambao yeye mwenyewe palipo na tatizo kile akamchukua akabeba. Hii inadhihirisha kwamba we really need to love. Tunawaaga na kusema kwamba kwa heri ya kuonana tena.
Amen.
The more you give.
Father Abraham, guide his holy son whom we love. All of his heart,
Hakuwa.
Hakuna mwanadamu awezaye kumtendea mwingine jambo jema isipokuwa Yesu Kristo amekaa ndani yake. Vivyo hivyo, Yesu Kristo aliyekuwa ndani ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ndiye aliyekusudia kuyafanya haya katika kituo hichi cha Mehayo kilichopo Morogoro. Kwa yote ambayo Mungu ameyafanya katika kituo hiki kupitia mbeba maono wa huduma ya Power of God, mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Sanga, tunamrudishia yeye sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa mambo haya hayakufanyika kwa uwezo wa wanadamu, bali yalifanyika kwa uwezo wa Mungu aliye hai.
The more you need it, the more you give it, the more you give.